Kama mpenzi mtazamaji wa Ink Media, kama unavyotazama watu wakiwa ni wengi kwelikweli hapa msibani, msiba wa Kiroboto, na watu kiukweli wameweza kujitokeza hapa, na kama unavyoona sauti za watu zikiwa na vilio, wengine wakizungumza maneno mawili matatu, kubadilishana mawazo kwa tafsiri moja ama tafsiri nyingine. Lakini taarifa zilizotufikia na hapa msibani kwamba msiba bado ukiwa na utata, ule mwili wa marehemu Kiroboto kwamba umetoka pale katika hospitali ya Temeke na kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa nini mwili wa marehemu umesafirishwa kutoka hospitali ya Temeke na kuelekea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili? Taarifa zinasemekana kwamba mwili wa marehemu Kiroboto kwamba ufaji wake umekuwa ni ufaji wa sintofahamu, wengi ndugu wakiwa na wamestaajabishwa kulingana na kifo cha kufariki kwa Kiroboto. Ndugu wanasema kwamba ufaji wake sio ufaji wa kawaida, kama vile umekuwa na mashaka ndani yake. Kwa hiyo mwili umetolewa hapa hospitali ya Temeke na kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lengo ni kufanyiwa postmortem, yani kufanyiwa vipimo kuhusiana na mwili huu. Lakini taarifa za awali zinasema kwamba mwili wa marehemu utazikwa majira ya saa 10 jioni hii leo, lakini mpaka hivi sasa taarifa zinavyosemekana kwamba mwili huo upo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa lengo la kufanyiwa postmortem, vipimo kwa katika sehemu zake zote za mwili. Kwa hiyo nini maana ya kufanyiwa vipimo? Watu wanashaka na ufaji wa mwili huu wa marehemu wa Kiroboto. Lakini nilipata bahati ya kusikiliza ama kusikia maneno ya wadau wakisema kwamba ufaji wa marehemu wa Kiroboto ni ufaji ambao sio wa kawaida. Wengi walikuwa wanapiga naye story na wengi sana walikuwa wanazungumza naye kabla ya kifo chake. Kwa hiyo kifo cha Kiroboto kama vile kimekuwa ni staajabishwa na watu wengi walio wa karibu na Kiroboto. Lakini kuna utata wa pande zote za familia, kati ya familia ya mwanaume na familia ya mwanamke. Lakini ufahamu kwamba tupo katika maeneo ya msiba wa Kiroboto, maeneo ya KwaAzizAlly, na taarifa zinasemekana kwamba Kiroboto hapa sio kwake, ni kwa mwanamke, yani kwa mkewe. Na ndugu wa marehemu wa kiume wanasema kwamba kwa nini msiba huu ufanyike maeneo ya kikeni kwake ikiwa babake mzazi na mamake mzazi bado wapo hai. Kwa hiyo utata huko hapo. Na kumbuke jana Kiroboto ana usafiri wake, ameuacha usafiri wa gari ambalo gari hilo lilikuwa linamsafirisha kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu wa mwanaume wa Kiroboto walihitaji kuichukua ile gari na kuondoka nayo, kwa sababu wamesema kwamba hizi ni mali za mwanaume, na kama ni mali za mwanaume, kwa nini hizi mali zote ziendelee kukaa hapa ikiwa hapa sio kwake? Kwa hiyo ndugu wa mwanaume wameweza kuichukua ile gari na kuipeleka kule ambapo mama yake mzazi Kiroboto anapoishi. Lakini ugomvi sasa ukaanza kwamba kwa nini muchukue hii gari na muchukue baadhi ya mali zake muzipeleke huko ambapo anapokaa mama yake, kwani enzi ya uhai wake Kiroboto mnajua kwamba hizi mali ameweza kuzipataje. Kwa hiyo huu ni utata ambao unaoendelea hapa msibani, msiba wa Kiroboto, na hufahamu ya kwamba hapa ni kikeni, yani kwa mwanamke, mke wa Kiroboto. Kwa hiyo wazazi wa Kiroboto wao wanadai kwamba mali zote za Kiroboto zifikishwe kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo ugomvi ukiendelea hapa katika maeneo ya KwaAzizAlly msibani, na ndugu wanasema kwamba mali zote za Kiroboto zifikishwe kwa mama mzazi wa Kiroboto, na huku kikeni wanadai kwamba hizi mali mnazijua alizipataje pataje mpaka hii leo mnasema kwamba mali hizi ni za Kiroboto. Kwa hiyo ugomvi ukiendelea kulindima hapa katika maeneo haya ya msibani kwa Kiroboto, na hapa ni kwa mwanamke, yani kwa mkewe Kiroboto. Ink Media tukiendelea kukusanyia matukio yote yanayojiri hapa kutoka maeneo ya KwaAzizAlly. Tembelea kwenye website yetu www.
www.inkmedia.co.tz kwa habari zote zinazojiri hapa, na vile vile usisahau kutembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz ama kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram kwamba tunapatikana kupitia Ink Media TV kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kuwa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yetu. Kazi yetu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tupo maeneo ya msibani wa Kiroboto na ugomvi ukiwa unaendelea. Kwa hiyo taarifa tunasubiri kupewa taarifa kwamba msiba huu utakuwa kuzika ni majira yale yale, taarifa kama zile za jana zinavyosemekana kwamba majira ya saa 10 kamili za jioni msiba huu utaweza kuzikwa marehemu, ama taarifa zitakuwa nyingine, basi sisi wa kwanza kutakuwa tutakupa taarifa hizo kwamba kuzika utakuwa muda gani, na taarifa zote zinazojiri hapa msibani Kiroboto tutakuwa wa kwanza kabisa kukuzisogezea hapo ambapo wewe upo. Mwili wa marehemu wa Kiroboto umetolewa katika hospitali ya Temeke na kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lengo ni kufanyiwa vipimo. Watu wanashaka na kifo cha marehemu Kiroboto. Mimi ni mpekuzi.com, kwa kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TV. Na hizo ni taarifa zinazojiri hapa msibani wa Kiroboto.